Vipi bosi, mbona sasa hivi na bila taarifa?
Kampuni yetu.
Bosi, acha utani basi. Mimi nimefanya nini tena? Nimehujumu kampuni kiaje yani? Kwa sijafanya chochote mimi bosi.
Sihitaji hata ujitetee. Sasa basi, kuanzia leo hii hatukuhitaji tena kwenye hii kampuni yetu.
Bosi, mimi mbona sijafanya hivyo bosi? Naipenda sana kampuni hii na ndio maana nimejitahidi sana miaka yote kuwa mfanyakazi bora.
Mimi sihitaji maelekezo yoyote. Usichoelewa ni kitu gani? Yaani kampuni yetu imefilisika kwa ajili ya kwako wewe.
Tafadhali bosi, naomba basi nipatie hata muda basi. Ili nikuthibitishie. Nipatie muda angalau basi hata kujitetea.
Naomba nisikilize. Nipatie funguo ya gari, funguo ya nyumba. Kuanzia leo hii hatukuhitaji tena humu ndani. Ni nini? Nahitaji funguo niondoke au mpaka niite askari? Naomba unipatie funguo sasa. Unajua unanichelewesha, muda unaenda. Nina mambo mengi ya kufanya. Usinipotezee muda hapa. Yaani mtu unakuja unafilisi kampuni ya watu alafu bado unahitaji tena kukaa hapa unajing'ang'ana ng'ang'ana kitu gani? Sasa basi, chukua kilicho chako, fungasha mafurushi yako. Nakupa masaa 24 tu uondoke humu ndani. Nadhani umenielewa. Nadhani umenielewa.
Umebadilika kwa sababu ya fedha kidogo Mungu alichokujalia. Akikupa vikubwa inakuwaje?
Wewe si unajifanya wewe ni mtu wa huruma sana. Nenda kamponye mamako.
Kaka, mdogo wangu, tumebaki na mama tu. Hebu onesha huruma basi. Naomba hela nimpeleke hospitali mama.
Nimesema hivi, sitaki kukuona hapa kwangu tena.
Aha, kulikoni? Umekuja kufanya nini hapa?
Cha kwanza naomba unisamehe kakaangu.
Nimekuja hapa sio kwa ugomvi tena. Naomba unisamehe kwa yote ambayo nimekukosea kaka. Nimefanya mengi ambayo hayafai, kukudharau kaka.
Yaani baada ya haya yote kutokea ndo unakuja unaomba radhi leo. Tena umekuja kwa unyenyekevu kabisa. Ungejitambua toka mwanzo, haya yote yasingetokea hivi. Leo hii unakuja unaomba msamaha. Msamaha huo unasaidia nini? Yaani huo msamaha wako unaohitaji hausaidii kitu chochote kwa wakati huu.
Kaka, nimepoteza kila kitu, sina msaada mwingine kwenye hii dunia. Nakuomba kakaangu nisamehe. Wewe ndio kaka yangu uliyebaki.
Yaani ungetambua toka mwanzo kwamba kuna muhimu mkubwa kushirikiana mimi na wewe. Sidhani kama haya yangetokea. Uliweza kuthamini wanawake kuliko mama yako mzazi ambaye alikuweka tumboni miezi 9. Leo tumempoteza mama na pesa ulikuwa nayo ya kuweza kumsaidia. Hivi kweli mdogo wangu, wanawake hao wangekusaidia kitu gani? Uliweza kuthamini wanawake kuliko mama yako aliyokuweka tumboni miezi 9. Mama ametuhangaikia, tumebaki wawili tu, mimi na wewe. Tambua, tulijivunia mafanikio yako uliokuwa nayo, kutambua ya kwamba utatusaidia mimi na mama, lakini mama anaumwa, anakuja naomba msaada kwako, unanifukuza.
Kaka, nimekuja leo gundua kwa pesa sio kila kitu kwenye hii dunia. Ndio jambo la msingi. Nakuomba kaka, ikiwa sina kazi, sina maisha, sina nyumba, tayari kule mjini nimefukuzwa, sina kazi sasa hivi, maisha yamekuwa ni magumu kaka. Kaka, naomba unisamehe, sina msaada tena kwenye hii dunia. Wewe ndio kakaangu uliyebaki. Naomba msamaha wako kaka, tuanze upya kaka. Nakuomba kaka, nakuomba kakaangu, nisamehe.